Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel, Tina Gadget. Thank you for the support. Thank you for everything. I'm grateful for that. Be blessed. Okay. We, hapa mambo ni mengi, masaa ndio machache. OGA OBINNA ameweza leo kuongea, ameamua aongee imtoke. Amekuwa amenyamazia hii story sana, hajaiongelelea. So, ameamua kama mbaya mbaya, bora ongee imtoke. And this is what OGA OBINNA had to say about familia ya Baba Albert. Ameamua apeane hii information kwa huyo mwana, nitamuita mwanaume ama huyo mbaba. So yeye anasema huyu Baba Albert alibetray Kenyans, aliwabetray tu ile moment aliamua kuchukua ile do, ile pesa, sitaki kuitamka sana hiyo pesa. Ile wakati aliamua kuchukua ile pesa ndio alibetray Kenyans. Alafu OGA OBINNA tumeona akiongea na hasira pale kwa mtandao sana, akisema huyu mwanamume the moment alikubali ile nyumba na hiyo pesa, hapo tu ndio alibetray Kenyans. Na kama si hiyo kitu, kama angefanya hivyo na kama angesikiza Kenyans, juu unaona hizi scandal zote zinafanyika Kenya ilitokana na hiyo story ya Albert. Unaona hii scandal yote mpaka watu wengine innocent bado wameuliwa ni sababu ya Albert. Alafu babake anaenda kuturn against Kenyans, anawabetray, anaenda njia zake zingine. So tunaona OGA OBINNA akiongea tu ukweli mtupu akisema kwamba Baba Albert, Wakenya walikuwa wamshike mkono kabisa 100%. Kama angewaonyesha ako na interest ya kutaka justice for Albert, hata wangechanga more than even 10 million. That's what OGA OBINNA said. By the sure, to be sincere kabisa, Kenyans wanakuanga wasee wazuri sana ikifika kwa justice na ikifika kwa wakati mtu anahitaji. Wana comingi through for people na wana contribute kabisa ile wakiwa wamejitolea. So ile time alibetray tu watu akasema venye alisema, that's where they drew the line na wakasurrender. Though bado waliendelea hiyo kuriot na kufanya nini nini, but walijitoa kwa kusupport like financially. Wao walikaa kando wajionee mambo venye itaenda. But yeye OGA OBINNA amekuja juu hakuna mtu amemwambia hiyo ukweli, kamwambia akuwe very careful, sababu siku ya mazishi hapo kutaweza kuwa na vita mingi sana. Kitu ya kwanza, politicians watakuwa pale na watakuwa wakitaka kupewa kipaumbele, waongee, wajiuzie sera zao. Si mnaelewa tunaelekea elections. So kila mtu atakuwa akikuja hapo na story yake. Kitu ingine OBINNA ameambia watu, amewauliza since hii story ya Albert ianze ilifika wapi, sababu alitulia, watu walitulia. By the way, hata isikikangi kwa mitandao, mmeisikia vile kesi inaendelea, hakuna mtu anajua what is happening. So ameambia watu huyu atasahaulika tu dakika moja, ile siku tu ya mazishi itafika tu hivi na ni kumzika na story imeisha, juu already ashaanza kusahaulika. Kenyans hata washa mind business zao, wako kwingine tu wao wako dunia yao ingine. Story na kwa kina Albert washajitoa kabisa. Kinayo hapo aliwabetray kusema tu ile ukweli. Ukiona OGA OBINNA ameamua kuja kuiongea imtoke, jua ameudhika na hii story. Yeah. Alafu huyu baba Albert, ye kazi yake ni kushinda kucomplain, kucomplain. Mara kuna hiyo rumor OGA OBINNA amesema huyu anasema hajaipata hiyo do. Hiyo do na yeye mwenyewe ndiye alikuja kusema alipewa. So tena ana contradict mambo, anakuja kusema tena hakuireceive. So yeye anataka sympathy ya Kenyans na Kenyans washaboeka na yeye. OGA OBINNA hapo nayo umeongea ukweli, wacha uongee usikike. Juu sasa mtu kama huyo mtasympathize na yeye for what reasons? Mtu anaona pesa ana change mind, anasahau wale watu wamemshika mkono walikuwa nyuma yake, wenye walimfanya hata aka raise nini kabisa voice.
Ni Wakenya wali raise voice. So alafu mwisho wa siku ashasahau. Pia hiyo story tu itakanyagiwa tu hivyo. Hakuna justice itafanyika hapo juu already ashaanza kujichanganya. Ye mwenyewe tu ndiye alikuja na story zake za kuappreciate amepata pesa nini nini. Saa hii it's too late kuanza kusema kuambia Wakenya eti bado pesa hakupata. So what? Saa hii asidhani Kenyans ni fools. Asidhani Kenyans saa hii hata watamsikiza. Hawawezi msikiza kabisa. Yeye tu mind business zake, Obinna ashamwambia. Aende asikize venye Obinna amesema. Amesema hakuna Mkenya atamchangia pesa. Alimwaga nini unga, ashamwaga kuisha yeye. Iliisha hivyo na hivyo. Na ni kweli, to be sincere ni hivyo. Yeah, kupoteza mtoto ni painful, but ye mwenyewe si alijikaranga na mafuta yake mwenyewe. OGA OBINNA, hapo umeongea ukweli mtupu, kudos. So wacha tuone venye kutakuwa. So Obinna ameweza kuwarn watu, ameweza kuwarn Kenyans wakienda mazishi wakuwe very careful. Hiyo mazishi itaweza kuwa so chaotic. So people, mnafaa kwenda huko kama mko prepared for anything. Prepared for anything. Chaos zitakuwa pale. Watu kuweni keen. Kama si must uende, usiende for your safety. Juu si mnajuanga tu watu wengi wanapenda places ziko hivyo. Mtu anataka kwenda kuwitness what is happening, alafu ajui ni risky. Mtaweza enda huko matear gas nini nini, mvurugano, upate hata umegongwa mahali na we uko very innocent, we ulikuwa tu mazishi. Unaona? So watu pia, by the way, venye Obinna amesema, people should avoid such places kabisa. Mjiangalilie mkiwa kwa mbali. Juu utaweza ingia pale utoke hapo ukiwa umelemaa na hujui. So mkuwe warned, watu wako kule juu ya self interests. Watu hawako pale eti kuomboleza, eti kusympathize na familia eti imepoteza nini nini. No. Sympathy iliisha na iliisha ile wakati Baba Albert aligeuka. That's when sympathy kwa Kenyans. Kenyans, by the way, ukishawaonyesha eti hutaki kufollow chenye wanakuambia na ni wao wamekushikilia, wanakuachilia, unaanguka tu. But Kenyans are the best wakati wa kusupport. Hiyo nayo nawapea 95%. Nawapea Kenyans. Kenyans are very supportive wakati uko na genuine case, wakati uko na kitu tu kabisa unafaa kusaidiwa bila ukora, they do come together for you. Wanakuja wana contribute, kama ni kupeleka nini hospitali ama kama ni kimasomo, they do support kabisa. Hiyo nayo najuanga. So watu muavoid mazishi. Na tumeweza kuona reactions za watu pia. Yeah, tumeona reactions za netizens. Kuna hapa nawasomea kidogo. Kuna mmoja amesema, "Obinna, thank you for telling them the truth." Haya, mwingine akasema, "Tell them the truth. Kenyans were so ready for him." You see, Kenyans were ready for this man, but ni yeye alijichomea tu. Eti mwingine akasema, "Instead of thanking Kenyans who not only contributed and also went on the streets supporting you fully." Mnasikia venye Kenyans wako bitter. Haya, mwingine akasema, "That is the bitter truth. The moment alisema amesimama na fulani, that's where tulidraw line." Guys, mnasikia venye Wakenya wamesema? Wakenya wako so bitter. Wako so bitter. Wako so bitter sana. Naendelea kuangalia hizi comments zao. Mwingine amesema, "No, they stopped mourning Ojwang as soon as they realized it has not helped to drive a wedge between." Huyo ameweka ukabila hapo, but I can't say. Akasema, "If they were genuine contributors, nothing would have happened." So Kenyans are so bitter about hii story. OGA OBINNA ameraise alarm, akawaambia pia wakuwe keen kwenda hiyo mazishi. Yeah. So aya, mwingine amekuja akacomment, mwanamke akasema, "What has Albert's father said today? The line he used to call doesn't exist." So mambo ni mengi. Hiyo nimesoma tu ya fan. Mimi sijui venye kulienda.
Tusubiri tu tuone venye watasema, lakini Kenyans are so bitter. By the way, ukiangalia comments zao ni venye sitaki kutamka tamka watu juu wametajataja. Unajua Kenyans are don't cares. They can say anything and you can do nothing to them, sababu kama punda imechoka imechoka, hakuna haja ya kuforce ama nini nini. Baba Albert atulie, ajengewe nyumba iishe, mtoto apelekwe nyumbani apumzishwe kwa amani na itulie tu hivyo juu sasa akianza kuleta vurugu saa hii it's too late. Wakati Kenyans were ready for him and to support him fully, pewa hakuichukulia seriously na hakutaka kujua. So makosa ni ya nani? Makosa ni kwa nani? Si makosa ni yake. Si itabidi tu apambane na hali ama mnasema nini? Hebu kujeni mseme kama OGA OBINNA ameongea vibaya hapo. Nyi mnaona mahali ameongea vibaya kweli? Si ameongea tu imtoke na si ameongea ukweli. Wapi ameongea kitu haifai? Ameongea watu wako bitter. Hata yeye ukimwona venye anaongea alikuwa so bitter. Sababu by the way huyu mzee hata yeye guy. Nyi mkimagine venye Kenyans wamepoteza uhai. Na niambie sasa kama hawangeingia kwa streets kuanza hizo demonstrations za Albert, si watu wangekuwa saved. Watu hawangekufa. But unaona kitu amezaa. This thing is so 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 big. Si venye tu mnaiona. Anyway, sisi tu tutaendelea kuangalia tuone what will happen next. Sababu we sisi hatuna uwezo. Hebu tukae kwa kutulia tuone ni nini kita happen hapo mbele. Mazishi itafanyika, kama itafanyika itakuwa peaceful nini funeral ama ni visanga tu. But Oga ashawaambia visanga nayo ni lazima. Watu waende kwa mazishi wakiwa prepared for anything. Kama wewe unajipenda, just avoid, avoid, avoid kwenda mazishi. Kama itawekwa on live, nyi muwatch kwa live. Haya, in case mtu atake tu uende kuona drama, ukae prepared anytime. Ukae tu prepared. Juu drama by the way itaweza kuwa pale. Katanuka. So mi nilikuwa nawaletea hiyo udaku venye OGA OBINNA amesema. Just comment on comment section mniambie kama venye Obinna amesema ni ukweli, juu nimeona by the way for the first time napatana na almost kila mtu ako side ya OGA OBINNA. We, saa zingine unaendanga unaangalia kitu Obinna ameongea unapata watu hapo ni kumtusi, but hii nayo hii wamemuunga mkono 100%. They are there. Chenye OGA OBINNA chote ameongea wako pale pale na yeye wakisema yeah, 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 ni hivyo, bitter truth, bitter truth, bitter truth. Lakini zingine, I wish mngekuwa mna cooperate hivyo hata kwingine. Si saa yote ya kukua tu negative. At least hapa mmesimama na OGA OBINNA. Naona comment section yote mko tu hapo kwa OGA OBINNA. Mko hapo mkimwambia yeah, yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. So guys, nawapenda sana, mkuwe careful na maisha yenu, mjipende, msitake kujiletea mashida. Mahali unaona kunaweza kuwa na shida na fights na nini na nini, jiondoe mapema, take care of yourselves. Hii maisha tu tunaishi once. Live your life na usitake kurisk maisha yako hii mapema. Just take good care of yourselves. Yeah, na mjue nawapenda sana. Subscribe, like, share, comment and hit that notification bell for more content to come. Thank you so much and bye bye for now.